Yes, nikukaribisha tena katika Bongo Fresh TV. Unachotakiwa ni kusubscribe ili uendelee kuenjoy vitu vizuri kabisa na vitu vitamu ndani ya Bongo Fresh TV. Tunaendelea na stori yako, tamthilia tamu kabisa ya maumivu ya ukewenza ndani ya Bongo Fresh TV, na sasa ni sehemu ya tatu. Mimi ni Testa Mahami, karibu. Ya sehemu ya pili tumeona tulipoishia. Daudi alikuwa tayari ameshazinduka na mama yake na tayari walikuwa wanajipanga kuelekea kwenye harusi, ili hali Daudi akijua wazi kwamba kipenzi chake hafahamu lolote, maana amepewa taarifa kwamba alikuwa na wasiwasi, lakini akapewa taarifa kwamba mpenzi wako yuko vizuri kabisa na yuko njiani anakuja, lakini kimsingi walimficha, hawakutaka kumpa hofu bibi harusi juu ya kile kilichotokea. Lakini wakati wanataka kutoka, walijaribu kuhoji kwa habari ya dereva, maana Daudi alipomuona mama yake mzima akasahau kabisa kwa habari ya dereva, akataka kuinuka kwenda kwenye moja kwa moja kwa habari ya ndoa, lakini mama alipata kumuuliza kwa habari ya dereva, ndipo moja kwa moja Daudi aliamua kwenda kumuuliza daktari vipi kuhusiana na dereva. Hapa ndipo ilipotokea hali tofauti. Daktari alimwambia, pole sana, yule kijana amefariki. Daudi moyo wake ulizizima, mwili wake ukachoka, ukashuka kabisa, nguvu zote zikaisha. Sijui kwa nini, ni kwa sababu alimchukua tu, hawakujuana sana kihivyo. Alikodi gari yake kwa ajili ya shughuli hii maalum ya ndoa, lakini hakutamani hili litokee gumu sana kama jinsi lilivyotokea. Akajikuta anaanza kulia kilio cha maumivu sana. Dokta alimtuliza akamwambia, pole sana brother, kaka, pole sana, ni nani yako huyu? Akamwambia, unajua yani dereva tu, ila naumia sana kwa sababu mimi nilimchukua tu, na hisi sasa kama laiti nisingemchukua labda asingefariki. Nina tukio la ndoa ambalo nitakiwa niende, naona sasa mambo magumu zaidi yananikabili, sijui kwa nini. Eti dokta, hebu niambie inakuwaje hii, wakati ninaenda ninaelekea kufunga ndoa ninapata ajali? Akamuuliza, unaenda kufunga ndoa? Ndio, ninaenda kufunga ndoa nikapata ajali, na leo hii dereva amefariki. Inaniuma sana. Dokta akasikitika. Lakini muda ule ule mama, kwa sababu aliwaona wakiwa wanaongea pembeni kwa mbali, na akaja kugundua mwanaye alikuwa analia kwa uchungu sana, akasogea haraka haraka pale, akaenda kuoja, vipi kwani? Daudi alimwangalia mama yake akamwambia, mama, nastaajabu kuona kwa nini hili linatokea. Ni mambo magumu sana kwenye maisha yangu yamenikuta. Baada ya kutambua zawadi pekee niliyopewa na Mungu na faraja pekee niliyopewa na Mungu kwenye maisha yangu baada ya maumivu makubwa niliipokea, ambayo ilikuwa ni Tausi Machozi Hakimu. Hakimu niliamini ndio zawadi yangu pekee ambayo nimepewa, ndio maana sikuweza kuitupa kando. Mungu alinipa zawadi njema kabisa na iliniokoa kwenye matatizo. Lakini sikutamani kuona kwamba kama kuna magumu yanajitokeza kwa kiwango hichi. Mama akamuuliza, mbona misali vipi? Akamwambia, dereva amefariki. Dereva? Ndiyo mama, amefariki. Mungu wangu. Mama alistaajabu sana. Sasa itakuwaje? Alimuuliza mwanaye Daudi. Akamwambia, mama, nami nastaajabu kwa sababu nahisi kama nimemuingiza kwenye matatizo. Yaani hata nguvu yote ya kuelekea kwenye ndoa imeisha. Unafikiri tutafanyaje? Tutaendaje kwenye ndoa tunaacha msiba wa mtu ambaye alikuwa anatupeleka na ameingia kwenye shughuli hii yote kama dereva wangu mimi bwana harusi. Leo hii huyu mtu anafariki, mimi ninaingiaje kwenye msiba?
Dokta akampiga kifua akamwambia, da, pole sana ndugu yangu, pole. Unajua changamoto hazina muda, hazina wakati, hazina siku, wakati wowote zinaingia. Na kwenye majaribu sisi waga tunaangukiaga tu, hatuombi mtu kuingia kwenye jaribu la namna fulani. Kwa hiyo hilo ni la kwako, ila kitu kimoja ninachokushauri, sisi madaktari ndio tunaotambua kwa habari ya msiba. Umesema harusi yako inapita usiku huu, basi imekuwa ni vema tu kama inapita usiku huu. Niombe mimi nikutunzie siri hii tu kwamba msiba huu hatutautangaza mpaka pale utakapo maliza kwenye ndoa, utarudi ndipo utawataarifu ndugu zake. Daudi akashusha pumzi kubwa. Hakuna mtu yeyote ambaye amefahamu juu ya habari ya kifo cha huyu ndugu. Akamwambia, da, wapo, lakini nahisi hakuna tatizo. Hakuna tatizo kwa sababu kuna vijana wawili walikuja hapa wakati wewe umeletwa wote, walikuja kufuatilia hili tukio. Nikawauliza ni kina nani nani, wakasema sisi ni majirani tu, majirani zako, lakini walishindwa kutaja majina. Wakaniuliza ajali hii imeleta athari yote? Nikawaambia dereva, nasadikika aliyekuwa dereva ni kijana ambaye nimempokea, ninaamini kwamba nimeambiwa kwamba ni dereva ndio aliyepoteza maisha. Wakaoji dereva, ni mwembamba kidogo ndio. My God, ni nini hicho? Hilo ni neno ambao wao walilisema, lakini nikastaajabu, nikauliza kwa nini? Akasema hakutarajiwa huyo. Hakutarajiwa huyo, lakini ghafla wakaondoka. Sasa mimi nilibaki njia panda kuona hakutarajiwa huyo. Hata kama wewe Daudi unapoyasikia haya maneno unaelewa nini? Sijaelewa, kimsingi sikuelewa. Daudi akasema kwaje? Yaani wale vijana walikuja wakauliza ni nani, kuna athari yoyote imetokea. Alafu wanapopewa taarifa ya kwamba dereva ndo amefariki, wanasema hakutarajiwa dereva. Sasa walitaka nani? Maana yake hii ajali imepangwa. Dokta akamwambia moja kwa moja, niliwaza kwenye kichwa changu, sikujua, sikuweza kuelewa kwamba mlikuwa mnaelekea wapi, lakini nikajua kumbe ni ajali ambayo imekusudiwa. Sasa kwa sababu ni vijana ambao sikuwaelewa na walijitambulisha tu ni majirani zako, lakini kwa namna hiyo sielewi chochote hapo, lakini unahitaji kufuatilia. Mama akamwambia, mwanangu, si nilikwambia mwanangu, unaona? Daudi akasema, lakini mama, mbona mimi hainiingia akilini, hii inawezekanaje? Sasa najua wewe mama unawaza kwa habari ya kwamba kipenzi changu Tausi Nguvu Kazi anaweza kuyafanya haya. Tausi Nguvu Kazi hawezi kuniua mimi. Mama akamwambia, wewe nilikwambia uweze jua Tausi Nguvu Kazi anakuja kwako kwa kusudi gani tena kwa mara ya pili. Kama mwanzo alikuja kukuweka matatani katika hali ngumu sana na umeponyoka, na aliyekusaidia ni Tausi Machozi ya Kim, na leo tena unamruhusu huyo huyo binti huyo huyo amebeba mimba ambayo si ya kwako, nataka tena kufunga naye ndoa mara ya pili. Hebu waza watakaokuwa wanaliwaza wale vijana ni nani, ni nani waliomkusudia afariki? Inaonekana hii ajali imetengenezwa, na imetengenezwaje? Daudi akauliza, sasa imetengenezwaje? Kienyeji ama la? Hebu fuatilia stori hii katika sehemu ya 4.